Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, leo ningependa tuweze kukumbushana ama kuleteana haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni tano. Na katika hizi haki tano tutakuwa tukileta moja baada ya nyingine ili tuweze kufafanua na kueleweshana ili tuweze kuzizingatia kwa umakini. Ama haki ya kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ni raddu salam, kuregeshea salamu. Mtu endapo atakutolea salamu uweze kumregeshea salamu ile ambayo amekutolea. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, endapo mtakapotolewa salamu basi regesheni salamu ile kwa uzuri. Bimaana mtu kama amekutolea assalamu alaikum, iregeshe kwa kuongeza japo kidogo, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi. Ama endapo atakutolea assalamu alaikum wa rahmatullahi, basi mregeshee kwa kuimaliza wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na kama utaona basi utasumbuliwa na hayo, basi aurudduha, vile vile alivyokutolea salamu basi nawe mregeshe. Je, ni ipi hukumu ya kuregesha salamu katika dini yetu? Kwanza tukumbuke wakati Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia katika aya, ametumia kitendo ambacho ni cha kulazimisha, na katika kitendo cha kulazimisha onyesha kwa ya kwamba hii tayari ni wajibu Muislamu endapo atakapotolewa salamu aweze kuregesha salamu. Pia tufahamu kwa ya kwamba ni moja ya haki ya Muislamu mwenzake. Endapo Muislamu atakapotoa salamu na ukashindwa kuregesha salamu hile, basi fahamu kwa ya kwamba ni moja ya haki yake utakuwa umemnyima. Na miongoni mwa faida za salamu, kitu ambacho kinajenga mahaba katika nafsi zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hamtoingia peponi mpaka muamini, na hamtoamini mpaka mpendane. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salamu bainakum. Mtume amesema, je, niwaonyeshe kitu ambacho endapo mtakifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu.